Baba, tunakushukuru tena siku ya leo na asubuhi njema ya leo kwa jinsi ambavyo unaendelea kutuhudumia kama watoto wako na watumishi wako. Asante kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ibada nzuri toka tumeingia hapa asubuhi mpaka sasa tunaendelea kufurahia unono ulioko katika ufalme wako, na hata sasa tunaendelea kula vyakula vya neno lako la uzima. Karibu Roho Mtakatifu kulihudumia kanisa lako kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unajua kuna mambo ambayo huwa yanaenda kinyume na ambavyo wakati mwingine tunaona wengine. Ili somo tulionalo la kula chakula cha Mungu, wakati nalipewa niliwaza ni somo fupi tu. Niliwaza ni somo fupi tu. Tena nilikuwa nalenga kwenye ule mstari wa Mithali 15:4 unaosema kwamba ulimi safi ni mti wa uzima. Nilikuwa nalenga hapo. Kwa hiyo nikasikia tu kwamba ni somo fupi tu. Nikawaza hata Jumapili 4 zikuwa nyingi. Kwanza kulikuwa ni kipindi kile cha Pasaka ndio nilianza kulipata hizo somo. Nikawaza ile wiki la Pasaka tutafanya kama semina nilimalize. Ninachokishangaa jinsi linavyozidi kuwa refu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwe na amani, kwa sababu kama linakuwa refu kwa sababu Mungu analirefusha, ina maana ni kitu ambacho Mungu anajua tunafanya nini, tunakihitaji. Haleluya. Muhimu sana ni kujua kwamba tunayo neema ya kurekodi mafundisho yetu yote. Ukiondoa ile wiki mbili walizoenda Dar es Salaam ndio hatukuweza kurekodi, lakini hizi wiki nyingine zote wanarekodi. Na tulisema kwamba wangerekodi mpaka na uimbaji hapa, sijauona, lakini nilivyouliza nikasikia kwamba ni shida ya sauti, sauti haijatoka vizuri. Inaweza ikaa kwenye mixer, lakini inawezekana pia mic hazitoshi. Kwa hiyo nafikiri wanashughulika nalo, na ni kiu yangu mbele za Mungu kwamba tupate snake cable na mic zingine za kuongeza hapa ili wengi wasikike kwenye sauti, na ukirekodi ndio inakuwa nzuri zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi ninachosema ni kwamba mafundisho haya yanakuwepo kwenye YouTube, na usiwe mvivu. Wakati mwingine unaona kama ni uvivu, lakini ukishaliwasha ukaanza kusikiliza unashangaa kitu Roho Mtakatifu anakupa wakati huo. Nakumbuka kuna somo nilikuwa nalisikiliza mimi leo kwenye YouTube lililopita hapo nyuma kidogo. Na sio sana. Ni ile somo la imani binafsi. Ni Mungu akanihudumia kwa namna ya ajabu mpaka nikaona nilivyobarikiwa, nikaliweka kwenye grupu la Mlima wa Utukufu wa Kristo. Nikawaza mtu akilisikiza atabarikiwa kama mimi. Inawezekana ukasikiliza usibarikiwe kama mimi. Inategemea na Roho Mtakatifu anakuongoza wapi wakati huo. Haleluya. Kwa hiyo ni tunapambana, kwa kweli tunapambana kuhakikisha vitu Mungu anavyotupa vinatunzika kwa wakati mwafaka. Unawezekana sasa hivi ukaona kama alikusaidia sana, wakati mwafaka ukalitafuta. Unakumbuka ile neno linasema kwamba siku za mwisho zitakuwa siku zenye njaa kali, watu watakimbia kuna huku wakiwa na njaa, wakitafuta chakula wasipate. Lakini likafafanua zaidi ikasema njaa yenyewe itakuwa sio njaa ya chakula, bali ni njaa ya kukosa kufanya nini? Kukosa kuyasikia neno la Mungu lenye uvuvio. Kwa sababu Biblia sio kwamba zitakuwa zimechoma moto, zitakuwa zipo. Lakini ukisoma ni kama unasoma gazeti la Nipashe, kwa sababu uvuvio ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe ukiwa na hicho chakula hukisikilizi. Sisi huwa tunashare na watu. Nikimshuhudia mtu kama majuzi nilikuwa Mwanza nikamshuhudia mama mmoja ambaye alikuwa ni mama, Mungu amemuinua sana, ni wa kimataifa, amestaafu kutoka Umoja wa Mataifa lakini Roman Catholic, alikuwa hajawahi kusikiliza mambo haya. Nimemshuhudia akajisikia vizuri, lakini yule nikasikia namna ya kumsogeza vizuri mlinki kwenye mafundisho. Kwa hiyo tumemliki kwenye mafundisho.
Roho Mtakatifu amhudumie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hivi vinakurahisishia hata kwenye kumshuhudia Mungu, kumshuhudia mtu. Unamshuhudia mtu kiwango fulani, alafu Roho Mtakatifu akikuguide unamwambia nitakutumia na mafundisho uendelee kusikiza. Unaangalia fundisho ambalo litaendana na kile ulichokuwa nani, unamtumia. Akitokea pale atafuatilia mengine baadaye kwa sababu ile link si ameshaipata. Haleluya. Basi tunaendelea na somo ambalo lina kichwa kinachosema kula chakula cha Mungu. Tumesogea, tulikuwa tunasema tunakulaje hicho chakula. Tukaona la kwanza tulishalipita, tunakula kwa kushiriki meza ya, twende pamoja kanisa kama watu ambao tunatembea wote. Tunakila kwa kushiriki meza ya nini? Ya Bwana. La pili tukaja tukasema tunakula kwa ushirika na Kristo. Tuko pamoja eh? Huwa narudia mara kwa mara kwa sababu huwa vinaibiwa. Unaweza kumuuliza mtu akafikiri kana kwamba hilo somo hajawahi kulisikia, lakini lilikuwa hapo. Kwa hiyo tunakula kwa ushirika na Kristo. Haleluya. Lakini ushirika na Kristo uko aina mbili. Ushirika wa sisi ndani ya, tujibu wote sasa. Ushirika wa sisi ndani ya nabii yake ni ushirika wa Kristo ndani. Basi tukaanza ushirika wa sisi ndani ya Kristo, na tuliona ushirika huu wa sisi ndani ya Kristo unawakilisha na mifano kadhaa. Tuliona mitatu, lakini nimekuja kuona wanne. Linawakilishwa na mfano wa zabibu wa kweli. Inafananishwa pia na mfano wa mwili, Yesu akiwa kichwa na sisi tukiwa viungo, si ndio jamani? Lakini pia linawakilishwa na ile ni jipya sikulitaja siku ile, linawakilishwa na ndoa. Linawakilishwa na nini? Ndoa. Kristo akiwa mume, sisi ni mke wa, mbona mna, sisi wote wake wa Kristo, sisi wote ni mke wa Kristo. Bwana asifiwe. Sema mimi ni mke wa Kristo. Au basi sema mimi ni bibi harusi mtarajiwa wa Kristo. Mbona usemi hutaki wewe Yohana hutaki kuwa bibi harusi? Sema hivi, mimi ni bibi harusi mtarajiwa wa Kristo. Wamama wanateleza haraka haraka, wa baba mpaka tafute chuni ya kuongea. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Huo ni mfano wa ngapi? Wa tatu. Na wa nne ni mji wa Sayuni au mlima Sayuni. Haleluya. Sasa tulitembea na hili la sisi ndani ya Kristo, tukaona kwamba kila mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana anapachikwa kama tawi ndani ya mzabibu. Twende haraka haraka sasa kwa sababu nataka kuanza kutirika. Haleluya. Kila mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana anapachikwa kama tawi ndani ya mzabibu. Lakini tukaona yale matawi pamoja na kupachikwa, mbele ya safari yanaanza kujipambanua, yanaanza kujitofautisha. Baadaye tunakuwa na matawi yanayozaa sana. Na baadaye na hapo hapo tunapata matawi ya namna gani? Yasiyozaa. Lakini hapa hapa tukaambiwa kwamba Baba ndiye anayehudumia ule mzabibu, hata sio Yesu mwenyewe anayehudumia. Na Baba aliyeupanda huo mzabibu ndiye anayehudumia kukagua matawi, kwa sababu Baba mwenyewe ndiye anayepanda na yale matawi. Tawi likimwamini Yesu Kristo, Baba kwa Roho Mtakatifu analipachika. Sasa tukaambiwa kwamba Baba anapoyapitia yale matawi yale, anaanza na yale yasiyozaa, anayakata, anayatoa, yananyauka, watu wanachukua, wanaenda kuchoma moto. Tulipita huko, sirudii. Haleluya. Tukaja kundi la pili la matawi yanayozaa. Baba huwa anafanya nini jamani? Tuliona matawi yanayozaa yana mambo mawili yanayofanya yazae. Moja ni kuzamisha mizizi ndani ya Kristo na kuchota chakula, kuchota unono. Lakini la pili, kusafishwa. Tawi lisiposafishwa baadaye linazidiwa na maotea mpaka linaanza kupungua kwenye kuzaa. Baadaye Baba anakuja kuliweka kwenye kundi la tawi lisilozaa, analikata na lenyewe. Kwa hiyo tukaona Jumapili iliyopita, tukaona Baba anavyofanya nini?
Anavyo saa tuwe tunaenda haraka haraka pamoja kama watu waliosikia hilo somo. Na tukaona kusafisha tuliokuwepo. Baba anasafisha kwa njia gani jamani? Kwa maji na sabuni? Kwa njia ya majaribu, mateso na kile kingine fimbo. Hebu wote tuseme fimbo. Hiyo sio fimbo ya sijui niitaje. Ni ile fimbo ya upendo. Sio fimbo ya hasira. Mnanielewa eh? Sio ile fimbo ya hasira kwamba wewe amemkosea Mungu, Mungu amemkasirikia, amemwangamiza, amempiga kumwangamiza. Sio hilo. Sio ile mnayosema amepigwa na Mungu, sio hiyo. Hata kama ndio mnasema, lakini ile fimbo ya upendo. Haleluya. Baba mwana ampendaye humfanya nini? Humrudi. Na yeye asiyerudiwa anakuwa mtoto namna gani? Haramu. Ni wangapi watoto haramu hapa? Sioni hata mmoja akinyosha mkono. Wakati wangapi ni watoto halali hapa? Wengine pia wanategea mwingine akishanyosha ndio naye ananyosha. Jitambue ni mtoto halali. Haleluya. Sasa tukaambiwa tunaoshwa, tunatakaswa na majaribu. Majaribu yale ni kama moto. Na tuliona tukasema jamani, usikwepe jaribu kwa namna yote. Ingewezekana ungemuomba Mungu alete, lakini kwa sababu Mungu ndiye anayeleta kwa ratiba usimuombe. Ila akileta usitupilie mbali, usipingane nalo. Lipokee kwa moyo wa furaha na anza kufurahi. Hesabuni ni furaha tupu mnapoangukia kwenye majaribu ya namna ngapi? Hesabu ni furaha ya namna gani? Tupu. Yaani kwako ndani ni kicheko, nje hucheki, lakini ndani ni kicheko, nje huwezi kucheka. Kwa sababu wakati mwingine linang'ata sawa sawa, unaonekana una, lakini ndani wanacheka, nje hucheki. Wangapi walisha kupata jaribu likamkaa sawa sawa? Yaani mna maana mjae kurudiwa hata na Baba. Muadhimishe Mungu kwa sababu ulipata jaribu hilo. Haleluya. Mimi na uhakika nikiwauliza vizuri kabla ya jaribu na baada ya jaribu, lazima mtasema mlitoka wazuri zaidi eti. Sasa leo tunatoka hapo, tunataka tuangalie sasa matunda. Umeshasafishwa, umesha nyonya kile chakula kwa Kristo, unazaa matunda. Ni matunda gani huwa unazaa? Leo litakuwa fupi zaidi, lakini tunataka tuangalie aina za matunda ambazo tawi ambalo limesafishwa linapata unono kwa Kristo, liko vizuri na Kristo, linazaa matunda. Ni matunda ya aina ngapi? Ni matunda ya aina zipi ambazo tawi lililo vizuri huwa linazaa? Ni matunda ya namna gani ambayo Mkristo aliye ndani ya Kristo vizuri huwa anazaa? Tutaangalia jambo hilo, na halitakuwa refu sana, alafu baada ya hapo tutakuwa tumehitimisha somo la leo. Sio hili somo, yani kipengele cha leo. Haleluya. La kwanza nilitaka kabla sijaingia kwenye kuangalia aina za matunda, kuna huu mstari niliowaomba turudie kwenye Yohana 15 mstari ule wa 8. Najua mmeshapafunga, ngoja nirudie kwa niaba yenu. Watoto hao upako umezidi. Okay. Anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mnavyofanya nini? Kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa nini? Sawa. Naongea kwa dakika chache juu ya huu mstari. Huu mstari anasema Baba wa mbinguni, tunajua ndiye aliyeupanda ule mzabibu wa kweli, si ndio? Anasema namna ya kumtukuza Baba wa mbinguni. Ni kweli watu wakati kwa kuabudu unasema Baba nalikutukuza, Baba nalitukuza jina lako. Hayo maneno yatakuwa na maana tu mbele za Baba kama wakati unasema kwa kinywa, Baba akikuangalia wewe na maisha yako, anaona uko kitu gani? Kanisa, anaona uko kitu gani? Mbona tunatereka vizuri na hii somo? Anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Wakati unaabudu unamwambia Baba ninakutukuza, si ndio?
Baba pokea utukufu, Baba na kutukuza. Wakati hiyo sauti inapofika mbele za Baba, akisikia hiyo sauti, kabla hajaona kama unamtukuza, anageuza jicho, anaangalia kwenye maisha yako, aone kama kuna nini? Kuna matunda. Kwa sababu amesema matunda ndiyo yanayomtukuza, sio maneno peke yake, sio maneno matupu. Ndio maana Yesu akasema watu hawa wananiabudu kwa vinywa, lakini mioyo yao yuko mbali nami. Kwa hiyo Baba anatukuzwa na matunda tunayozaa. Kama unazaa, uwe na uhakika unamtukuza Baba hata kama humwambii kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama unazaa matunda kama ambavyo tutaenda kuyaona, kama unazaa matunda uwe na uhakika unamtukuza Baba wa mbinguni hata kama humwambii kwa maneno. Ingawaje sasa kwa mtu anayezaa mara nyingi atasukumwa pia kumwambia kwa maneno kwa sababu ya ule ushirika uliopo. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa hiyo la kwanza, tunapozaa matunda ndani ya Kristo, Baba wa mbinguni anafanya nini? Anatukuzwa. Lakini la pili ameliongelea kwenye mstari, anasema nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Niulize neno, huu mstari kidogo umekaa haujakaa vizuri sana kwenye tafsiri, lakini mtaelewa. Niulize. Anasema nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Anasema hivyo Baba hutukuzwa kwa vile mzaavyo sana, na kwa kuwa mnazaa sana nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hivi tunakuwa wanafunzi wa Kristo kwa kuwa tumezaa sana? Haliko hivyo. Ni kipi kinatangulia? Ni kuwa mwanafunzi au ni kuzaa? Kuwa mwanafunzi, si ndio? Kwa hiyo kuzaa hakutufanyi kuwa wanafunzi. Tuko pamoja eh? Ndio maana nataka mjue kwamba kuna shida ya tafsiri hapa naposema kwamba hivyo mtakuwa wanafunzi wangu, kwamba tunazaa sana kwa hiyo tutakuwa wanafunzi wake. Hapana. Kinachotangulia ni kuwa mwanafunzi. Kwa sababu anayezaa ni mwanafunzi. Tuko pamoja eh? Sasa huu mstari ulitaka kusemaje? Tunaweza tukaangalia hata kwenye Biblia zingine. Huu mstari ulitaka kusema kwamba hebu ngoja nione kama, lakini sasa niko huko. Ngoja niwaambie tu. Unachotaka kusema ni kwamba mtadhihirisha. Mnapozaa sana mtadhihirisha kwamba nyie mmekuwa wanafunzi wangu. Naliona hilo likaa vizuri eh? Yaani kuzaa kwetu kutadhihirisha kwamba sisi ni wanafunzi wa nani? Yaani anasema kama mnazaa sana mtadhihirisha kwa ulimwengu, mtadhihirisha kwa watu kwamba hawa lazima ni wanafunzi wa nani? Kwa nini? Wanazaa matunda yanazaliwa na mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya mambo mawili, tunapozaa sana Baba anatukuzwa. Mbili, Kristo anatukuzwa kwa sababu tunadhihirisha kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Wangapi mmenielewa au mnataka nitafute mistari ya ziada niwaonyeshe? Tumwadhimishe Mungu kama mmeelewa. Haleluya. Sasa hebu tuende tuone aina za matunda ambazo huwa tunazaa ndani ya Kristo. Kama mambo yetu yamekaa vizuri, tunasafishwa, tunapata chakula vizuri. Hebu twende Wakolosai mlango wa kwanza. Tutaanzia hapo. Wakolosai mlango wa kwanza. Ninaanza kusoma mstari wa 5. Naanza kusoma mstari wa 5 na nyinyi mtasoma mstari wa 6. Mstari wa 5 unasema hivi. Unajua hizi nyaraka huwa kutafuta mahali pa kuanzia sentensi mpya unaweza ukaenda mbali kweli, lakini basi inabidi nianzie katikati. Mstari wa 5 unasema, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya nini? Ya Injili. Sasa mstari wa 6 msome nyie. 1 2 3 go.
Iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua, kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema
Anasema, nasoma yote mawili mnifuatilie vizuri. Anasema kwa sababu, naanzia mstari wa 5, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu. Kilichofika kwao nini? Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote. Kwa hiyo hii Injili ilifika kwao kule Kolosai, lakini pia ilifika ulimwenguni mote. Tuko pamoja kanisa, eh? Ilifika ulimwenguni mote. Anaendelea, koma hapo. Na kuzaa matunda na kukua. Ni nini kilizaa matunda? Sasa hapo tumeanza kuachana. Unajua nimeenda polepole ili tuende pamoja. Nini kilizaa matunda hapo? Haya, narudia. Naanzia mstari wa 5 katikati. Ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu. Kwa hiyo kilichofika kwao nini? Twende pamoja. Iliyofika kwenu kama ilivyofika katika ulimwengu wote. Kilichofika katika ulimwengu wote pia nini? Twende pamoja. Na kuzaa matunda na kukua. Nini kilichozaa matunda na kukua? Tumaadhimishe Mungu kwa sababu tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo anasema na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kwa hiyo tunachokiona hapa, matunda ya kwanza ni matunda yanayozaliwa na nini? Na Injili. Matunda yanayozaliwa na nini? Tuseme wote, matunda yanayozaliwa na nini? Kwa hiyo aina ya kwanza ya matunda ambayo tawi linatakiwa lizae ni matunda yanayozaliwa kwa njia ya Injili. Hebu niambie, matunda ya kwanza yanayozaliwa kwa njia ya Injili ni matunda aina gani? Haleluya. Je, hapa kuna tunda la Injili hapa? Kama kuna tunda la Injili hapa, punga mkono. Wewe uliokolewaje bila Injili ndugu yangu? Haleluya. Unajua huwezi kuokolewa bila Injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kipya kwa. Haiwezekani kuokolewa bila ya Injili. Kwa hiyo tunda la kwanza ambalo tawi linategemewa liwe nalo ni tunda unalolizaa kwa kutumia Injili ya Kristo. Unatumia hiyo Injili ya Kristo kama chombo cha kuzalia tunda, unaitumia inakuzalia tunda, alafu hilo tunda linaonekana ni wewe ulilizaa kama tawi. Tumaadhimishe Mungu kama tuko pamoja. Haleluya. Sasa ni wangapi ni tunda la Injili hapa? Ni wangapi hapa ni tunda la Injili? Yaani uliokolewa kwa Injili. Okay, hebu tushushe. Ni wangapi hapa sio tunda la Injili? Kwa sababu unaweza ukawa unalazimisha watu, kumbe wengine ndio wanahitaji Injili leo. Ni wangapi hapa sio tunda la Injili? Kwa hiyo wote ni tunda la Injili, si ndio? Haya, niulize la hatua inayofuata. Hebu sema next level. Hata kama hiki kisukuma kinakusumbua, sema next level. Maana yake hatua inayofuata. Haleluya. Sasa hatua inayofuata ni wangapi walishazaa, yani toka umeokoka, ni wangapi ambao walishazaa walau tunda kwa njia ya Limeeleweka hilo swali? Narudia swali. Ni wangapi toka wameokoka wameshawahi kuzaa walau tunda moja kwa njia ya Injili? Hilo swali limeeleweka eh? Haya. Punga mkono kama ulisha kumbuka tumeokoka eh? Naongea na watu waliookoka, waliokolewa na Injili, sawa eh? Hautahukumiwa leo kama hutanyosha mkono, ila utahamasishwa na Roho Mtakatifu kwa kwenda mbele. Amen.
hiyo usiingie kwenye ule mtego wa jirani yako na wewe niache peke yangu hapa. Haya, hebu nyanyua mkono kama ulishawahi kuzaa angalau tunda moja. So unaona uaminifu ulivyoingia. Mwanzoni nilitaka kuingia kwenye mtego. Mungu abariki mliokuwa waaminifu. Haleluya. Haleluya. Sasa hapo manake unaanza kuona, kwa hiyo kumbe natakiwa nizae kwa kutumia hii injili. Kwa hiyo tawi langu litakapokaguliwa, nitakapokaguliwa kama tawi hili ni tunda mojawapo litaanza kuangaliwa. Kwa hiyo ina maana kuanzia hapa unaenda kwa usongo. Wengine wanaanza wasiende kula kwanza, waseme nizae angalau la kuanzia. Haleluya. Sasa niulize next level nyingine. Katika nyie, ngoja kwanza, mliosema mlishazaa tunda walau moja hapo, mpunga tena mkono niwaone vizuri. Mko wengi wa kutosha. Okay, rudisha chini. Sasa nyie ambao angalau mlishazaa tunda moja kwa njia ya injili, ni wangapi katika hilo tunda ulilozaa liko hai mpaka leo? Naomba nifafanue hapo. Naomba nifafanue. Yaani si unajua kuna kumshuhudia mtu akaja kanisani siku mbili tatu, mwezi, miezi kadhaa, baadaye anasepa. Si hilo mnalifahamu eh? Sasa kama alishasepa yuko mitaani kule, si hilo nalouliza. Nauliza kwamba hilo tunda mpaka leo liko linamwabudu Mungu kanisani na wakati mwingine linatumikia Mungu. Mmenielewa eh? Tunda lako bado liko hai. Kwa hiyo ni wangapi katika nyie mlio mzaa angalau tunda moja? Najua wengine mmezaa zaidi ya moja, lakini walau tunda moja, angalau hilo tunda liko linaendelea kuwa hai, halijafa, halijarudi kule duniani. Punga mkono. Tumaadhimishe tena Mungu. Hebu tumaadhimishe Mungu kwa ajili kanisa zima. Sasa hili tunda ni la muhimu sana. Kwa hiyo naomba kuanzia leo unapopiga goti mwambie Bwana, unijalie neema ya kukuzalia kwa njia ya Injili. Haleluya. Wapo watu tunakutana nao wengi wengi wengi, sina haja ya kwenda huko. Unakutana nao soko ni wapi? Shoga nani? Hapo hapo, anzia hapo, mwambie neno la Mungu. Hata asipookoka lakini umeanza. Amen. Kumbuka sio peke yako. Ukishaanza kushuhudia, Roho Mtakatifu anakuja anajipanga pale, anasema hii ndio bia, hiki ndio chakula changu. Yaani ukishaanza kushuhudia hicho ni chakula cha Roho Mtakatifu, anakuja pale anasema umeanza, niko hapa. Ukianza kusoga Simba na Yanga, nakumbuka kuna mtumishi nilikuwa namsaidia kiroho. Sio hapa Geita, mbali kidogo. Nilikuwa namsaidia kiroho. Kuna mambo fulani tulikuwa tunamcancel. Sasa tukagundua yule mtumishi amenaswa na mpira hujapata kuona. Okay, ni wangapi ni wapenzi wa Simba na Yanga hapa? Punga tu mkono, sio dhambi. Okay, sio dhambi, si ndio eh? Okay. Sasa yule mtumishi naye ni mshabiki wa Simba na Yanga kama ulivyonyosha mkono. Sasa inawezekana mnatofautiana hivi. Yeye amezama, ni mtumishi ameoa na nyumba yake. Na sitaki kutaja vyeo vya utumishi wake kwa sababu sasa baadaye nitaingia kwenye anga ambazo sio sawa sawa. Sasa lakini yuko tayari kama kwenye madishi wanaonyesha saa ngapi eti? Nyio mlionyesha mkono. Saa 7 za usiku au saa ngapi? Au saa 4 au saa ngapi? Semeni sasa, simeonyesha mkono. Yale mipira mingine kwenye madishi wanaonyesha saa ngapi? Si usiku. Anamwaga mke wake, naenda kwenye mpira. Mlango unafungwa, huyo anaenda kwenye dishi zile zile wanaweka kwenye mabati yale. Anakaa huko mpaka karibu na alfajiri, anarudi mpira umeisha. Sasa kwa nini nawaambia hapa? Nawaambia hapa kwa sababu tuliachana njia panda kwenye ule ushauri. Tuliachana njia panda. Tumeshaenda, tumefika mahali tukasema sasa mtumishi, kwa huu mzigo ulioko mbele, hii Simba na Yanga mpaka unaacha familia unaenda huko kwenye dishi. Hii imevuka mpaka. Imevuka mpaka unge kama ni mchana na halijavuka mpaka kwa sababu muda wa kuomba anasepa naenda kwenye Simba na Yanga. Akasema sasa mtumishi, kama sasa unaingilia mambo yangu ya Simba na Yanga bwana, naona hapa sasa hatuwezi kwenda pamoja mtumishi. Mimi akasemaje, naomba hili la Simba na Yanga likae pembeni, uniachie niende nalo pole pole, twende haya mengine.
Nilivyosisitiza kidogo akasimama akasema, mtumishi, naona hii kazi itanishinda. Akasepa. Unafikiri ushauri ni jambo jepesi? Haleluya. Lakini akasepa kwa sababu unagusa Simba na Yanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kweli. Nikasema angalau hata kwenye Simba na Yanga kama alikuwa na washura go, anamwambia baadaye tuongee nikueleze namna bora ya kufunga magoli. Ukatoka pale ukamshuhudia akaokoka, ukamleta ukasema huyu ni mpenzi wa Yanga kama mimi nimemshuhudia ameokoka, tuko naye hapa kanisani. Tukaona matunda yanakuja, tukasema huyu yamkini Mungu amempanda kule, aendelee kuwavua walete huko. Kumbe ameenda kule yeye kavuliwa akabaki huko. Haleluya. Kwa hiyo la kwanza ni hilo. Hebu tusome Marko 16 chap. Marko 16 15 na 16, msome nyie haraka. Mimi niona kama na muda mrefu, kumbe umeanza kusepa. Okay, tumefika Marko 16. Amen. Mstari wa 15 tumeuona. Nataka nyie msome. Haleluya. Naomba msome 1 2 3 go. 16 go.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Kwa hiyo tunaweza tukashia hapo, lakini ukitaka unaendelea baadaye. Kwa hiyo tunaona maelekezo ya Yesu kwamba twende tukazae matunda kwa njia ya Injili. Na tunaona kwa Kolosai hapa tunaambiwa kwamba ile Injili inazaa matunda. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kama tawi, hakikisha kipaumbele cha kwanza, sio kwamba vingine havina umuhimu, vyote vina umuhimu utaona. Lakini hakikisha, kuna wengine waliwaza kwamba kuzaa matunda ya Injili ni kazi ya mchungaji na mwinjilisti. Basi ni kila tawi litakaguliwa kama linazaa matunda ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Twende aina ya pili ya matunda. Hapo hapo uzuri sio mbali. Kolosai hapo hapo moja, usihame, lakini tutashuka kidogo pale chini. Wakolosai mlango wa kwanza, baki hapo hapo. Tunashuka pale chini, nitaanza mstari wa 9. Tumefika Wakolosai 1. Sawa eh? Ni mstari wa 10 lakini naanzia wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 10 naomba tusome kwa pamoja sasa. 1 2 3 go.
Mwenende kama mlivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Haleluya. Aina ya pili ya kuzaa matunda, anasema mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kwa hiyo aina ya pili ya matunda ni matunda yanayoudhihirisha utu wa Kristo. Naweza kuandika hivyo. Matunda yanayodhihirisha utu wa Kristo au utu mpya wa Kristo. Kwa sasa sisi ni viumbe wapya. Matunda yanayoudhihirisha utu mpya wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwaje? Kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yote yamefanya nini? Yamekuwa mapya. Yale ya kale yaliyopita ulikuwa ni ule utu wako wa kale. Ulisulubiwa pale msalabani ukafanya nini? Ukapita. Lakini ukapewa utu mpya ambao unaitwa ni utu wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Huo utu wa Kristo unakuja ndani yako, unakaa ndani yako badala ya ule utu wa zamani. Huu utu wa Kristo unatakiwa uanze kujidhihirisha huku nje, sifa zake, tabia zake, utendakazi wake, unataka ujidhihirishe huku nje kwenye maisha. Ile hali ya kujidhihirisha ndio inaitwa matunda ya kudhihirisha utu wa Kristo. Tuko pamoja?
Na lugha nyingine ni matunda ya kazi njema, kwa sababu udhihirisho wa utu wa Kristo ni kazi njema. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tutaangalia na eneo lingine kwenye kipengele hicho hicho. Hebu twende waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Tuone ufafanuzi zaidi juu ya hilo, mlango wa kwanza. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, tumefika mlango wa kwanza eh? Tuko pamoja kanisa la Kristo. Naanza kusoma mstari wa 5, tufuatane polepole, kuna sehemu nitakuomba usome wewe. Mstari wa 5 unasema hivi: naam, na kwa sababu hiyo hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na nini? Wema. Na katika wema wenu nini? Maarifa. Kumbe tumeachana, hatujafika eh? Nimetangulia nini? Mmeshafika? Okay, naanza upya. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na nini? Wema. Na katika wema wenu nini? Maarifa. Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu nini? Utauwa. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Mstari wa 8, naomba msome wote sasa, kwa sababu kila mmoja ameshafika pale. Mstari wa 8, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Anasema mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Mambo gani? Upendo aliyosema hapo juu, upendano wa ndugu aliyosema hapo juu, subira aliyosema hapo juu, utauwa aliyosema hapo juu, kiasi alichosema hapo juu, maarifa aliyosema hapo juu, na imani aliyosema hapo juu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Anasema mambo hayo sasa yakijaa tele kwenu, mambo haya yakijaa tele yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona matunda hayo ni kazi njema zilizo katika Kristo. Haleluya. Na haya matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, hili neno kujua ni ile kumjua Kristo kwa uzoefu, ni kumjua kwa ushirika, sio kumjua kwa kusema kuna Yesu Kristo yuko pale ana sifa hizi na ni ule kumjua kwamba huwa mnashirikiana, mko pamoja. Haleluya. Na mwisho kinachoeleza udhihirisho wa hizi kazi pia ni Galatia 5:22. Mnafahamu eh? Basi tunda la Roho ni nini? Mnafahamu? Tunda la Roho ni nini? Upendo, amani, furaha na kuendelea, si ndio eh? Kwa hiyo mkitaka kuandika andika Galatia 5:22 na kuendelea. Kwa hiyo ni maeneo haya matatu nimeonyesha aina ya pili ya tunda ambalo ni matunda yanayodhihirisha sifa ya Kristo. Unapodhihirisha pendo la Mungu, unapodhihirisha upendano wa ndugu, unapodhihirisha subira, uvumilivu, unapodhihirisha kiasi, unapodhihirisha utakatifu, unapodhihirisha haki, unapodhihirisha haya yote, hiyo inaitwa ni utu wa Kristo unajidhihirisha wapi? Huku nje. Kwa hiyo hayo matunda ni Kristo anayazaa ndani yako na kwa imani unayadhihirisha huku nje. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiangalia kwenye maisha yako akakuta uchungu badala ya furaha, akakuta ubinafsi badala ya pendo, akakuta kinyume cha haya aliyosema katika Galatia na hapa pengine, huyo mtu manake anazaa au hazai? Anazaa au hazai jamani? Aina ya pili hiyo. Aina ya tatu. Aina ya tatu, matunda ya neno. Haleluya.
Matunda ya neno linaloishi ndani yako. Neno la Mungu kama linaishi ndani yako huwa linazaa matunda lenyewe. Kwa hiyo yale matunda ya neno la Mungu linaloishi ndani yako yakidhihirika kwa huku nje, hayo nayo ni matunda Mungu anayaangalia kwako kama shina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hilo Luka mlango wa 8. Luka mlango wa 8 tayari? Luka mlango ni wa 8. Injili kwa Luka au Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Tumeshaona? Okay. Mlango ule wa 8 ninasoma, andikeni mstari wa 15 mpaka wa 14 mpaka 15. Alafu tunasoma. Naanzia mstari wa 11. Wangapi wameshafika Luka? Nisome. Naanzia mstari wa 11, nasema hivi: na huo mfano maana yake ni hii. Mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kufanya nini? Na kuokoka. Na wale kwenye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, na hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hufanya nini? Hujitenga. 14, naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3 go.
Na zilizoanguka penye miiba ni wale wasiosikia katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na anasa za maisha haya, wasiivishe.
Okay, nirudie. Anasema na zilizoanguka penye miiba. Ni nini hiyo iliyoanguka kwenye miiba ya watumishi wa Mungu? Mbegu ambayo nini? Neno la Mungu. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, yani wamesikia neno, na katika kuenenda kwao husongwa na moja shughuli na nini tena? Na mali na nini tena? Na anasa za maisha haya. Wasifanye nini? Wasivishe lolote. Wasivishe lolote. Kwa lugha nyingine, hili ndio tawi ambalo halizai sio kwa sababu hawakusikia neno, wamelipokea neno halafu wakakwepa kusafishwa na Baba, wakakwepa kusafishwa kwa moto wa majaribu. Walipokwepa kusafishwa na moto wa majaribu, wakaanza kumezwa na dunia na shughuli zake, wakaanza kumezwa na mali, wakaanza kumezwa na shughuli. Mtu anakuambia niko busy, sina muda, niko busy. Yaani dakika 5 kweli kwangu ni nyingi mno, niko busy. Shughuli hizo. Lakini lingine, anasa. Hebu sema anasa. Anasa ni starehe. Sasa Mungu hasemi kwamba ukistarehe ni dhambi, lakini ukiruhusu anasa zikawa ndio zimeshika kasi kwenye maisha yako, muda na neno haupo. Anasa ni pamoja na kulala eti. Wangapi wanapenda kulala? Unaamka saa ngapi? Mchana kidogo, ngoja nipate dozi kidogo. Na ni starehe. Kwa hiyo zote hizo ni anasa. Anasa mbalimbali za maisha haya anasema. Zikishajaa hivyo vitu anasema hawaivishi lolote. Maana yake ni kwamba unaweka chungu cha makande jikoni, moto unawaka, ule wa kwanza ukiisha hauna muda wa kuchochea kuni. Zimepoa ndio unashtuka, unawasha, unachochea. Zikiwaka ile zinapatapata moto na kuni zimeisha. Huna muda wa kuchochea.
Hey, unasikia nyumba ya pili harufu imetokea. Vipi shoga? Ah, ndio napakua zile kande. We, unakimbilia zile za kwako bado mbichi. Maji baridi. Umeshindwa nini? Kuivisha. Kwa sababu wakati umechochea, wakati moto umewaka, umeenda kwenye TV. Hebu weka Yanga hapo. Yanga nafikiri atampiga Simba leo. Kutoka pale, nani? Kwenye simu. Shoga, kuna kitu nimekutumia kwenye WhatsApp, shoga angalia haraka. Ile hivi kuna kande. Kuja kurudi moto umeshazima. Unaweka tena kuni upya. Ile imekubali, umekimbia kwenye TV. Yanga ameshapigwa jamani. Sasa na hii Simba sasa shida. Haya, shoga ikawa panda ikashuka. Kande tena. Harufu ya jirani imeshaanza kutoa, wanapakua. Wewe umeshindwa kuivisha lo. Nini kimekubana? Shughuli, anasa, starehe, mambo ya dunia hii. Kuwa makini. Bwana asifiwe. Angalia sasa wanaoivisha. Mstari wa 15 tusome kwa sauti kubwa kwa sababu hao ndio wanaoivisha. Tusome wa 15 kwa pamoja. Mnaachiana njiani, sijajua kwa nini. Labda kuna wengine hamzingatii koma na vituo mbalimbali. Hebu tusome kwa sauti. 1 2 3 go.
Na zile kwenye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa
Huzaa matunda kwa njia gani? Hebu sema kwa kuvumilia. Kilichofanya yule asiivishe, alikuwa hana uvumilivu wa kutulia na kuchochea moto, na uvumilivu una gharama ya kuachana na simba waendelee kufungwa huko, lakini wewe ubane na ubanane na kande zako mpaka ziive. Uvumilivu una gharama ya kuzima hata simu ili mashoga wasikusumbue mpaka ufanye nini? Uivishe. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Unataka kufanikiwa kwenye mambo ya kimungu, kata mawasiliano na maisha haya. Kata mawasiliano na huko duniani. Sasa sisemi uhame hapa duniani. Si Biblia inasema, haijatuambia tuhame. Bwana asifiwe. Lakini unajua kuna tunda linaloitwa tunda la kiasi. Unajua kuna tunda la kiasi eh? Kama wewe unapenda kuangalia mpira, angalia kwa kiasi. Sasa sijui kama hilo unaliweza. Kwenye WhatsApp kiasi, kwenye Facebook kiasi, lakini kwenye neno la Mungu kwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvumilivu ni wa muhimu. Hivi unajua, nilikuja kugundua kuna sehemu kubwa sana kanisa tumevamiwa na hizi simu za mkononi mpaka zimeingia kwenye chumba cha siri bila kujua. Na maana hii, simu hii chaji ikitaka kupungua, ongeza chaji, ongeza chaji, inataka kuzima, inaongezewa chaji. Saa zote iwe on, iwe inawaka tu. Sasa tunasema kesho tunafunga, umeanza leo tunafunga hapa ndani, hatupiki chai, tumefunga leo. Lakini simu inawaka tena, inaongezewa chaji. Saa 4 kiri, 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 kuangalia jamaa karusha sijui mdudu gani hapo kwenye WhatsApp, sijui kwenye Facebook, unaangalia unakuta comedy anachekesha chekesha. Unaweka hapo, nasema nimefunga jamani, lakini hata hivyo. Unakaa, unafungulia tena, unaenda kwenye Facebook, unakuta mhubiri fulani unamsikiza sikiza kidogo, unasema huyu tena hafundishi vizuri. Na baadaye unakuta li comedy limetokea pale. Linachekesha chekesha. Unaambia mpaka unachoka, hivi unasema tena umefunga. Na hapo haujaenda ukaingia kwenye mtego akaanza kukurushia mapicha ya ngono za mtandaoni. Kwa sababu kuna watu wameokoka lakini bado wanahitaji ukombozi na kuangalia picha chafu za mtandao. Upambane na hiyo spirit, hiyo roho ni ya kishetani. Inakuja kwa njia za mbali sana.
Wakati inaanza kuja, haikuvamia haraka, inakubembeleza. Inakuonyesha tu mtu amevaa nguo imembanabana kidogo. Na hizi nguo za kubanabana hizi, lakini ni kitenge kimejaa vizuri. Akiona yeye, mitandao ina mambo mengi sana ya kiteknolojia. Wanahesabu sekunde ngapi umeangalia ile picha. Na wasaidia mpone. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtandao unahesabu sekunde ngapi umeangalia zile picha. Inasema akiangalia sekunde zikizidi hapa, maana yake imeanza kufanya nini? Imeanza kumvutia. Sijui tuko pamoja eh? Mtandao unapeleka taarifa, hii imemvutia. Ukija kuwasha tena zinaongezeka za namna hiyo, za kiwango kile. Anaikata, ilikuwa hapa, anaikata inakuwa hapa. Alafu unakodolea macho zaidi. Kodolea inahesabu sekunde sekunde zimezidi sana. Hii imeipenda zaidi. Ukija kuzima ukaja kuwasha tena, wanaleta za namna hiyo nyingi zaidi. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Sema tunasikiliza tupone. Uli ujukurute wasikupate. Ni nyakati za hatari sana hizi. Wakiona umeanza kunani, huku ilikuwa imebana huku, anaikatia hapa kidogo. Anakatia hapa kidogo. Anaona unaangalia zinazidi. Sasa zikishazidi ukaanza kukamatwa, zikiongezeka na unakodoa macho tu. Wakifanya makali zaidi unakodoa macho tu, wanaendelea kuyaleta. Sasa baadaye wanasema huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo ukiwasha haziji tena hata za mchungaji, haziji tena hata za watumishi wa Mungu, zinamwaga upupu wote huo. Na kutaka kumsaidia mpendwa, ukiona amewasha simu yakashuka yale wa, alafu anaanza kusema na hii mitandao nayo ni mibaya, nimewasha tu afu inaniletea mato. Hawakuletei kabla hawajasoma historia yako, unapenda kuangalia kitu gani? Sijui tuko pamoja. Kama ni mtu wa Simba na michezo michezo, Yanga, Yanga, ukija kuwasha utakuta masimba Simba, mayanga, maaseno, manini yanashuka kwa wingi. Wameshaona huu ni uelekeo wake. Kama ni mtu unayependa mahubiri, unaangalia mtumishi mara huyu, ukiwasha utakuta yeye imejipanga mahubiri yako pale. Wako una ujanja sasa hivi. Wameshasema tuwapelekea walio wetu. Na Biblia inasema msingi wa Bwana ulio imara umesimama, unasema Bwana anawajua walio, na kila litia jina la Bwana naache. Kwa hiyo unafunga mtumishi wa Mungu, zima na simu yako. Ndio ufunuo nilikuja kupata ukawa unanisaidia sana. Sio kwamba huko kwingine niko, mimi siko huko, nimejikunguta miaka mingi, lakini ninachosema ni kwamba najua hizi mbinu za kiteknolojia zinavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kama umefunga unataka ufanye kazi nzuri mbele za Mungu, zima simu. Usipozima simu unaweza kukuta ni simu limepigwa halina namba, halina jina. Linakupigia na wewe unataka kuomba. Tena wakati mwingine usiku. Halo? Hapa, halo. Halo. Halo, unasemaje? Si umepiga? Wewe si ndio umepiga. Nini umepiga tu? Wewe ndio umepiga. Yaani anakusumbua tu na wewe mpaka unasema kwa nini nimeiti? Haleluya. Kwa hiyo turuhusu kuzaa matunda. Neno la Mungu kwa wingi ndani yetu lipe mazingira ya kuzaa. Naenda kumalizia hivi. Kuna mifano ile ambayo tuliona kwamba sisi tulio ndani ya Kristo tunawasilishwa na ile mifano. Nataka nitaje tu matunda, sijui niseme matunda makubwa ya kila mfano. Kwa mfano, mfano wa mzabibu wa kweli. Kwa sababu nilisema kuna mzabibu wa kweli, kuna mwili wa Kristo, ndio nilikuwa na maana hiyo. Mfano wa mzabibu wa kweli, matunda ambayo yatategemewa kwa nguvu sana pale kwa mfano huo ni kumdhihirisha Kristo, sifa zake, tabia zake na kazi zake. Ndio zinapita sana kwenye huo mfano. Yaani Yesu akikuangalia we kama tawi kwenye mzabibu, aina za matunda anayoyategemea sana kwako ni kumdhihirisha yeye, tabia zake, sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Tuko pamoja kanisa la Mungu? Mwili wa Kristo, mfano wa mwili wa Kristo. Yesu akawa akiwa kichwa, sisi ni viungo. Ni tunda gani ambalo Mungu anategemea tujidhihirishe nalo? Kwa sababu kumbuka, ni wewe ambao unajiangalia kwa taswira ya tawi katika mzabibu, si ndio eh? Si ndio kanisa la Mungu? Alafu ni wewe unayejiangalia tena kwa taswira ya kiungo katika mwili wa nani? Au ni mwingine tena? Si wewe mmoja huyo. Ni wewe unaenda kujiangalia katika taswira ya bikira safi wa nani? Wa Kristo. Ni wewe unayejiangalia pia kama mkazi wa mlima Sayuni. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ndio maana ni vizuri kuangalia hizi taswira zote na kuhusu wewe. Wangapi wanamuelewa mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mfano huu wa mzabibu, ukijiangalia kama tawi, aina matunda ambayo Kristo anategemea yaone kwako ni wewe kumdhihirisha Kristo kwa tabia zake, utendakazi wake, sifa zake. Ndio zinadhihirika vizuri zaidi kwa mfano huu wa mzabibu na matawi. Haleluya. La pili, ukijiangalia katika mwili wa Kristo kwamba Kristo ni kichwa, wewe ni matawi. Mfano huu unakufanya wewe udhihirishe ushirika katika mwili wa Kristo, ushirika na watakatifu wenzako, ushirika na watakatifu wenzako, upendo na watakatifu wenzako, umoja na watakatifu wenzako, kujenga mwili wa Kristo kwa njia ile ya Injili tuliyosema, unaleta wengine kwa Injili wakaongezeka, manake unaujenga mwili. Kwa hiyo hapo unajiangalia wewe katika mfano wa mwili wa Kristo. Haleluya. Haleluya kanisa. Mfano wa mume na mke. Unapojiangalia kwa Kristo kama taswira ya kwamba wewe ni mke, Kristo ni mume, wewe ni bikira wa Kristo, wewe ni bibi harusi wa Kristo. Unapojiangalia hivyo, ni tunda gani linalotegemewa kwako? Ni tunda la kumheshimu Kristo kama Bwana. Haleluya. Ni tunda la kumtii Kristo kama mke anavyomtii mume wake. Na sikuwa nasema maeneo ya kusoma, lakini kwa mfano ili unasoma Efeso 5:25 mpaka 30. Hilo la mwili unasoma Wakorintho wa kwanza 12:12. Alafu naenda la mwisho ambalo ni mlima Sayuni. Mlima Sayuni, mfano wa mlima Sayuni ambayo ni Ibrania 12 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea, kuanzia mstari wa 22 na kuendelea. Ni huo mfano wa kwamba uko ndani ya mlima Sayuni, ndani ya mji wake Mungu. Huo mfano unakutegemea wewe uachilie matunda gani makubwa. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tuko kanisa, tuko pamoja? Huo mfano unakutegemea wewe kudhihirisha tunda la kujitenga na ulimwengu, kutokuupenda ulimwengu, kujitenga na tamaa za ulimwengu, tamaa za macho, tamaa za mwili, na kupokea mambo yako yote kutoka wapi? Mlima, toka mlima Sayuni. Haleluya. Kuangalia juu Kristo aliko, kupokea uchumi wako kutokea mbinguni, sio hapa duniani. Unasikia hapa duniani wanasema uchumi umevurugika, wewe hupati shida. Unasema uchumi wangu uko wapi? Uko mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Tunaweza tukasimama pale tulipo.